Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya hizi tetesi kuwa bwana sasa hivi zinaendelea kuzagaa huku na kule na nini, kwamba bwana hali ya Anjella imekuwa mbaya, miguu yake inazidi kuathirika zaidi, na hii hapa hivi ni kutokana na kwamba Harmonize ile ahadi yake ambayo alimwahidi ya kumpeleka India, design kama mwamba bado hajafanikisha kumpeleka mtoto wa watu. So nimetoka kuletea story kwamba bwana, mwanzo Anjella alisema kuna daktari ambaye anamhudumia, lakini inavyoonekana labda daktari kashindwa, kwa hiyo maana yake Harmonize inabidi sasa mpeleke India. Lakini ndio hivyo, Harmonize sasa hivi yuko kwenye huba zito kwelikweli ambalo watu wanasema kwamba linamfanya mpaka msahau msanii wake huyo Anjella. So taarifa ni hapa hivi ambayo nasema kwamba kwa mujibu wa taarifa zilizopo inasemekana kwamba Anjella ambaye ni msanii wa Konde Gang yupo kwenye hali mbaya ambayo sio nzuri sana kiafya kutokana na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu. Lakini wakati Anjella akisainiwa Konde Gang, Harmonize aliahidi kumpeleka Anjella India kwa ajili ya matibabu. Anasema lakini sasa hivi inaonekana kwamba jambo hilo halijafanikiwa. Hajafanikiwa kulitekeleza kutokana na sababu mbalimbali, huku wengi wakisema kwamba ameamua kujikita kwenye mapenzi zaidi kuliko kusaidia wasanii wake. So baada ya hivyo comment zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba nyie anasemaje huyo? Anasema kosa sio la Harmonize, na mtetea, kosa ni la kwao wenyewe wasanii wadogo. Wanapenda sana mseleleko, watafute maisha yao kivyao. Anasema kwamba umeenda sehemu umepewa kula, na wewe jiongeze, tafuta kazi ulete chakula, sio kila siku bosi akupe kula tu, jiongeze. Harmonize, wewe pambana na ugali wako, hao watatafuta pa kwenda wenyewe. Muongea kwa hasira hivyo. Hawa ndo nature kina Romy Jones. Kina Romy Jones wenyewe wanasema kwamba brother, umetosha kusaidia. Umetosha kusaidia watu kwa sababu unaowasaidia mwisho wa siku wanakuja kusema wewe ni mnyonyaji. Wewe huna nini, labda pia Harmonize labda anaogopa hicho. Sija kasaidia mtu alafu mwisho wa siku akaja akaambiwa wewe ni mnyonyaji. Lakini swala zima la kiafya Harmonize alisema kitambo sana, kipindi tu anamsaini kwamba bwana takusaidia afya yako ikae sawa, lakini ndio hivyo mwamba chenga chenga labda zimekuwa ni nyingi. Mwingine akaja akasema kwamba hilo ni jukumu la lebo, sio jukumu la msanii, kwa sababu kwamba kwani ile safari ya kwenda India ilikuwaje? Mwingine akaja akasema hela za kwenda kumtibu Anjella si ndo kamnunulia Kajala, Kajala 1 na Kajala 2, tena zote ni range. Mwingine akaja akasema kwamba zile hela za range angemtibu dada wa watu jamani, du. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba paka leo hajaenda India kumbe da. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, Harmonize ameendekeza mapenzi mno. Kwa sababu kwamba hii story sio fair kabisa. Mwingine akaja akasema heri angechangiwa na mashabiki wa muziki jamani. Kwa sababu kwamba lakini jamani mapenzi matamu. Kwamba lakini jamani mapenzi ni matamu, mapenzi mapenzi. Harmonize kuna video mbalimbali ambazo juzi walikuwa sehemu fulani hivi, nadhani ilikuwa Zanzibar ile, kama sio Zanzibar basi maeneo fulani hivi, lakini walikuwa wanakula bata baharini. Walikuwa kwenye maboti, sijui mayachi, nilikuwa nadhani kwa boti ile. So walikuwa wanakula, wanaenjoy kule maisha kwa Harmonize, kina Ibra, Kajala Masanja mwenyewe pamoja na watu wao wa karibu, walikuwa wanakula maisha. So watu wakiona bata kama hizo na nini, alafu huku Anjella analalamika kwamba bwana mguu wake kidogo, miguu haziko sawa kidogo, inasikitisha. Watu wanaona kama sasa hii inakuwaje tena hii jamani? Watu tunaona wana enjoy wanakula maisha, kumbe tena kuna mwingine ambaye hayupo sawa kiafya. Kwa hiyo inakata watu kidogo, inawakata mashabiki. Mwingine akaja akasema kwamba siku zote hizi anasema kwamba huku ni kumharibia tu jamaa. Anasema kwamba anasemaje huyo, kwani Zuchu yeye kashatibiwa shingo?
Na anasema kwamba na Asma anasema kwamba tumieni akili kubwa nyie. Anasema kwamba mnajua kuongea ya wengine tu, ya kwenu anawashinda. Zuchu yeye vipi? Unaona bwana. So hawa nadhani ni mashabiki wa Konde Gang wanadai kwamba mbona mnamuongelea sana Anjella huku, vipi kuhusu Zuchu? Yeye kashatibiwa Zuchu pamoja na kashatibiwa shingo pamoja na Asma. Mwingine akaja akasema kwamba hizo range alikuwa anamnunulia Kajala Masanja angemsaidia mtoto wa watu jamani. Kwa sababu kwamba kuna vijana wengi sana wakipewa ndogo anasahau familia zao. Ona sasa kama huyu anawazalilisha wa Makonde. Mwingine akaja akasema kwamba kupewa ndogo ndo ukiwa na maana gani? Kwa sababu kwamba anasubiri hapo, hata mimi natamani nijue alikuwa na maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Anasema kiukweli mimi ni shabiki wa Harmonize, huyu jamaa ni mshamba wa mapenzi sana. Yaani ni kama Kajala ndo mwanamke wake wa kwanza, cause inaweza kupita hata mwezi asimposti msanii wake, lakini Kajala Masanja every day yupo kwenye Insta story. Ajifundishe kitu kwa Diamond Platnumz. Msanii wake akitaka kutoa wimbo, yeye Diamond ndo kwanza kwamba msanii wake akitaka kutoa wimbo, yeye Diamond ndo kwanza kutoa challenge, lakini nadhani labda ndo kwanza Harmonize yeye anatoa challenge. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Kabla hawajaanza na Anjella mgonjwa sana, kuna Mbosso anaumwa moyo na hajaenda mpaka leo kuchekiwa tu. Kama ana tundu, kidonda au maji, mnahangaika na miguu, mgonjwa ambao kupona ni kiasi kidogo. Yale yale taarifa wamezitoa wapi? Konde Gang shughulikieni hao. Haya bwana. Mwingine akaja akasema baada ya kufungwa akaunti yangu sasa napatikana. Okay. Hao ni mashabiki wa Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema kwamba kwani Anjella naye si anafanya show jamani, anapeleka wapi pesa zake, sienda akajitibu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.